Qatilu alladhina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama Allahu wa rasuluhu wala yadinuna dina alhaqi min alladhina utul kitaba hatta yu'tul jizyata an yadin wa hum saghirun. Aya hii inakuja kutoa ruhusa ya vita kwa watu wenye imani ya Mwenyezi Mungu na mitume na vitabu. Make mwanzo ilikuwa ruhusa ya vita iko dhidi ya wale wanaomkufuru Mungu, wakamshirikisha Mungu, wanaoabudu masanamu, basi ni wale, kwa sababu wale ndio walikuwa wakorofi dhidi ya Uislamu. Hawa wengine wanaoamini Uyahudi na Ukristo walikuwa wanafanya ibada zao, hawautaki Uislamu, lakini walikuwa hawaupigi vita Uislamu, wanauachia tu Uislamu unakwenda na yake na wao wanakwenda na yao. Wanaopiga vita walikuwa ni wale wanaoabudu masanamu, ndio mushrikuna moja kwa moja. Ndio maana tunasema ukisoma Qur'ani lazima hali makafiri huwatofautishe kwa kategori zao, kwa aina zao. Huyu si Muislamu lakini ni wa aina gani? Usiwatie wote kapu moja. Kapu moja kwa maana si Waislamu, lakini katika utendaji wako wa mambo lazima uwatofautishe, huyu hivi, huyu hivi, huyu hivi, huyu hivi, kwa sababu kuna vipengele vitatofautiana. Tumefahamiana? Kuna vipengele vitatofautiana. Hebu twende tuone. Anasema qatilu ladhina, piganeni vita na wale ambao la yu'minuna billahi, hawamwamini Mwenyezi Mungu sawa sawa, wala bil yawmil akhiri, wala siku ya mwisho, wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu, wala hawaharamishi alichokiharamisha Mwenyezi Mungu na mtume wake. Wanafungulia tu. Na hili nalo ni tatizo la jamaa zetu, kwa sababu hawa jamaa kwenye vitabu vyao nguruwe kaharamishwa, lakini wao wanakuja tena wafanyaje? Wanamhalalisha. Kwa mfano ukitazama katika Kumbukumbu la Torati imeandikwa na nguruwe kwa kuwa hakupasuliwa ukwato na hali akachakua, nyama zao msile na mizoga yao msiguse, hao ni najisi kwenu. Iko wazi wazi. Lakini unakuja kukuta bwana mmoja anaitwa Paulo anawaambia ukenda sokoni usiulize ulize kwa ajili ya dhamiri, we kula tu, kwa sababu matumbo ni kwa ajili ya vyakula na vyakula ni kwa ajili ya matumbo. Sasa wanasema hii ni nasikhi na ile kule ni mansukhi. Huyu kafuta, yule kafutwa. Kule nini? Kumbukumbu la Taurati, kitabu cha Mwenyezi Mungu. Huyu huku ni mtu na mawazo yake, anafutaje kule? Ndio maana unalikuta dhehebu moja, lipo dhehebu moja kwao linaharamisha nguruwe pia, na nasema huyu hawezi kufuta. Mkienda sokoni msiulize ulize kwa ajili ya dhamiri, kuleni tu, kwa maana vyakula ni kwa ajili ya matumbo na matumbo ni kwa ajili ya vyakula. Vyakula ni kwa ajili ya nini? Na matumbo ni kwa ajili ya nini? Sasa hayo yanakuja ndo hawa la yuharimuna, hawaharamishi kile ma harama Allah wa rasuluhu, alichoharamisha Mwenyezi Mungu na mtume wake. Tumefahamiana? Wala yadinuna dina alhaqi, wala hawaifuati dini ya haki. Hawaifuati dini ya nini? Dini ya haki. Wao wanafuata mawazo ya watu ya kutengenezwa. Vitabu vipo, lakini vitabu hawana haja navyo, wanafuata nini? Mawazo. Ndo unakuta kule anawaambia kwenye kitabu cha Isaya, ole wao wanaokesha kwenye vinubi na wakanywa mivinyo. Alafu huku anakuja bwana mdogo anasema mvinyo kidogo kwa ajili ya tumbo hauna neno. Sasa wewe nakwambia kwa ajili ya tumbo hauna neno, na yule kasema ole wao, yule kule ni nabii, huyu ni mtu tu kwa kawaida. Huyu kamfanyia nasikhi na yule kafanywa mansukh. Hakuna haja ya kuingia sana kwenye dini za watu, lakini hapa aya ndio inazungumzia hivyo, inazungumzia watu wa dini nyingine. Kwa hivyo tunasemaje? Lazima tutoe ufafanuzi, wala hatugombani.
Wala yadinuna dina alhaqi, wala ifuati dini haki. Nani? Min alladhina utul kitaba, miongoni mwa wale ambao wamepewa nini? Kitabu cha Taurati huko nyuma, na hata kama ni Injili nacho ni kitabu, kama ni Zaburi nacho ni nini? Kitabu au vyote. Pambane nao hao hata mpaka huu ndio ukomo wa mapambano. Yakifanyika haya yanayokuja baada ya hata, kutakuwa hakuna mapambano. Ikiwa yakufanyika haya baada ya hata, yataendelea kuwepo mapambano. Hata yu'tul jizyata, mpaka watoe kodi. Yu'tul jizyata, watoe nini? Kodi. Aniyadin, kwa mkono. Mwenyezi Mungu hapa anasema watoe kodi kwa mkono, mradi wake manake wao wenyewe kwa ridhaa zao, sio mwende mkachukue, wazilete hivi, aniyadin, kwa mkono watoe kodi kwa mkono. Ndio sio Waswahili tunasema hii, ati nimemkabidhi kwa mkono wangu yake, au nenda kamkabidhi mkononi. Maana yake nini? Kwa uthibitisho kamili kwamba umefanya vile inavyotakiwa. Tumefahamiana? Na ndio maana kwenye ndoa vile vile walii na yule anayeoa wanafanyaje? Wanapeana mikono, kwa sababu mkono ni uthibitisho, anyadin, kwa mkono. Sasa hii unawauliza wale wanaosema lazima tuchukue maana ya kwanza, je, leo wakilipa kwa akaunti ya benki itakuwa sio anyadin eh? Au akipiga simu tu, nenda mahala fulani kachukue, je, itakuwa anyadin si anyadin eh? Au kakatika mikono huyo mlipaji kodi akaja na noti yake 10,000 mdomoni akaiweka hapo, itakuwa imelipwa haijalipwa? Kwa hivyo manake kwa khiari zao, kwa utashi wao. Wahum saghirun, na hali ya kuwa wao ni wadogo, wasiwe wakubwa, wasitambe. Wahum saghi, inatoka neno saghir, na wao ni wadogo, wasitambe. Wanazuoni wa zamani waliitafsiri aya hii kwa matukio, wakasema asiruhusiwe kupanda farasi, apande nyumbu, yaani kama vile asipande pikipiki, apande baskeli, kwa sababu yeye ni mdogo. Wahum swaghiruna, wasikae kwenye majumba ya ghorofa, wakae kwenye nyumba za chini, kwa sababu wao ni wadogo. Wahum swaghiruna, wasile biriani, kwa sababu wao swaghiruna. He, ilizidi wa wake zao wasivae vidani vya dhahabu, wavae shaba na fedha, kwa sababu wahum. Mimi nafikiri ile ilikuwa imepitiliza eh? Wahum swaghiruna, wake wasipewe fursa ya kutamba, lakini waishi maisha ya kibinadamu kwa mujibu wa hali zao walizokuwa nazo. Hii itakapokuwa Uislamu unatawala. Sasa leo kinyume chake, Uislamu ndio hautawali sehemu kubwa ya dunia. Saudi Arabia sijui sasa, lakini kwa kipindi ambacho tulikuwa pale sisi, wasiokuwa Waislamu walikuwa wanaingia Saudi Arabia kwa kazi, kwa biashara, kwa kila kitu, lakini hawaingii Maka na Madina, hawaruhusiwi. Na kama itakuwa hakuna budi, lazima aje, kwa sababu labda fundi mtaalamu mkubwa wa jambo ambalo linahitajika pale na yeye anahitajikaje, basi ni kwa kibali maalum na kwa siku zile za kazi tu, alafu aondoke. Na haruhusiwi kuzurura zurura wala kutembea katika maeneo mengine. Ende eneo la kazi amalize, alipopangiwa kupumzika apumzike, akimaliza ende zake. Miji ya Maka na Madina. Na ndio maana baadhi ya watu walikuwa wakitaka kwenda inabidi wadai kuwa wamesilimu ili waweze kuruhusiwa kufanyaje, kuingia. Wakitoka wanartadi tena, nilisilimu kwa ajili tu ya kwenda kuiona ile miji. Lakini nina wasiwasi kama falme za sasa hivi zilizopo zinayatekeleza. Mimi nafikiri sasa hivi imekuwa free tu, Kwa sababu kuna watu wanapiga mpaka mapicha pale Maka ya ajabu, yuko kwenye tawafu, yuko kwenye nini, wana michezo, wana muziki. Sasa hatujui na hayo mengine, wallahu a'lam. Wa hum saghirun, na wao ni wadogo. Bado dakika ngapi kufikia lishai? Tuiache, tukija kuanza wakala yahudu itakuwa ni maneno marefu. Basi kwa leo inshallah tufike hapa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na siruhusu maswali kwa sababu hizi aya bado zinaendelea kuelezea jambo mpaka tumalize kwenye doto hilo, labda nitakaye darasa ijayo tunaweza tukatoa nafasi ya maswali. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.